Rais Uhuru Kenyatta kutoka kwa Bwana Kioni.
Wana Kilifi, hamjambo? Hamjambo tena. Salamu za baba, salamu za baba tuzione. Asante sana. Salamu zingine na ambazo nimebeba ni za rafiki wa baba wa karibu sana, Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta. Nione wale wamezipokea. Nitasema maneno matatu manne, na kabla hayo, najua tuko na viongozi wengi ambao wamekuja. Tuko na Beatrice hapa ambaye hakutambuliwa, ndio huyo, mpigie makofi. Tuko na viongozi wengine wa Jubilee ambao wamekuja, wasimame, wako hapa, viongozi hata wa Mombasa. All these are leaders wa Jubilee kutoka eneo hili na kutoka Mount Kenya. Wana Kilifi, wakati baba na Uhuru Muigai Kenyatta walikuja pamoja, jambo moja ambalo walikubaliana lingefanywa wakati ule ama lifanywa na serikali ya Azimio, ilikuwa Kilifi County lazima ingepatiwa constituencies mbili, na zaidi ya hayo lazima pia kwa Kilifi County ingeongezewa pesa ambazo huletwa kwa kila county. Kwa hivyo kufikia leo na huu mwenendo wa hii kampuni ya William na huyo mnaita Gachiadha, hiyo mnaita kufikia kufuatilia mpangilio yao kufika leo, kama serikali ya Raila Amolo Odinga ingekuwako, Kilifi kungekuwa na constituencies zingine ngapi? Mbili, na pesa zingekuwa zinakuja zaidi ya zile zinakuja. Kwa hivyo leo kwa sababu ya hii kampuni ya hawa wana Kilifi wanapoteza zaidi ya half a billion shillings kwa kila mwaka, pesa ambazo zingekuwa kuja zimekuja hapa kuwasaidia nyinyi watu wana Kilifi. Na kama mnataka hizo hela zikuje, Ruto must go. Hello, Ruto must go. Jambo lingine ambalo walikuwa wamekubaliana kwamba Kenya hii, uwe Mdigo, uwe Mkikuyu, uwe Mjaluo, uwe Mkamba, lazima tukienda na ile kitu nasema one man, one vote, one shilling. Hebu tuseme pamoja, one man, one vote, one shilling. Na hiyo ndio ingefanyika kwamba hii sufuria ambayo mnaona haina chochote, kule wakipata, hata hapa wanafanya nini? Wanapata. Na ili tuweze kupata one man, one vote, one shilling, Ruto must go. Ya tatu, sikiza. Huyu jamaa ambaye aliingia State House kupitia dirisha, kesi yake kwa ICC haijaisha. Ni mashahidi walikufa ama waliuawa, lakini kesi bado iko aye. Halo, tunaelewana? Tarehe 20, tarehe 20, thubutu kusubua Wakenya wanapoandamana kwa njia ya amani. ICC bado inafanya nini? Inakugoja. Halo, tuko pamoja? Na vile vile kwa maaskari wetu, usije ukatumiwa vibaya ukaona ya kwamba tunaweza ukatumia ile umepatiwa na njia ile isivyo. Utajikuta wapi? Utajikuta wapi? Na ukienda kule, wewe mwenyewe ndio unajitetea, sio serikali ambayo ilikuwa imekufanya upige hiyo risasi. Kwa hivyo tarehe 20 sisi tuko wapi? Nairobi, kuhakikisha kwamba yale baba amekuwa akisema ni mambo lazima yafanye nini? Wacha niingie ndani yake sasa. Ngoja Wamarwa. Tuko hapa saa hii na tunaambatana na baba, na kama wewe huambatani na baba, kichwa yako iko na shida, iko na mdudu.
Mtu kiongozi mwenye analilia wa Kenya, Kenya hii, iwe ulipiga kura kwa hawa wakora ama ulipiga kura kwa Azimio, ni nani? Raila Amolo Odinga. Na kama wewe ulichaguliwa na Wakenya na walikuchagua kwa akili timamu, na wewe umeanza kuweka midudu kwa kichwa yako, wewe ujue ya kwamba umepotea njia. Rudi kwa barabara ya baba Raila Amolo Odinga kule kwa Mount Kenya. Wanasema ya kwamba watu wengi walimpigia huyu jamaa na Gachiera kau kura, lakini ukweli wa mambo ni hivi: kura ambazo zilikuwa zimepigiwa baba Raila Amolo Odinga Mount Kenya zilikuwa milioni 2 600,000.
Milioni 8.
Huyu Chebukati alitoa zote akabakisha only 800,000. Na vile William, sikiza, vile William anafanya kila wakati anapata ya kwenda kwa kanisa kule, ni kupanda chuki kati ya watu wa Mount Kenya na baba Raila Amolo Odinga, kwa sababu anaelewa kwamba bila hiyo chuki hii Kenya hii hawezi kuona chochote na hiyo kampuni yao na Gachiethera. Na mimi nawaomba, halo, nawaomba hii safari ambayo tumeshika pamoja na baba na tutaenda kila pembe ya Kenya hii, usiachwe nyuma. Ni safari ya kukusaidia wewe mwenyewe. Juzi tu siku 10 zimepita, kijana ameuawa kinyama kule Nairobi, anaitwa Jeff. Na huyu Kindiki badala ya kufuata hayo mambo anafikiri anawezana na baba. Afuate mambo ya Jeff, aonekane justice for Jeff. Hii mambo ya vijana kuuawa kihorera horera hatutaki Kenya hii. Sawa sawa. Na ili tuweze kwenda mbele, Ruto must go. Ili chakula ipatikane, Ruto must. Nyasani ya mulinde.
Asante, asante, asante. Sasa tunamleta aliyekuwa gavana.